الله ونفسي بتقوى الله. قال الله تعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أياما معدودات. صدق الله العظيم. Ndugu zangu watukufu Waislamu, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuwafikia tukaweza kukamilisha mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi ambao umejaa kila sampuli ya kheri, na twamuomba Mwenyezi Mungu atupe umri tuione Ramadhani ya mwakani. Lakini kubwa zaidi twamuomba Mwenyezi Mungu apokee ibada tulizozifanya katika Ramadhani na ndani na nje ya mwezi wa Ramadhani. Lakini kubwa zaidi na zaidi, ndugu zangu, tumuombeni Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima, atupe mwisho mwema utakapofika wakati wa kuondoka kwetu hapa duniani. Wamepokea wanazuoni wa hadithi kuwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika baadhi ya vita vyake kulikuwa na mmoja katika mabarobaro akipigana kwa ushujaa wa ajabu, akipigana kwa bidii sana. Hakuna kafiri anayepita mbele yake ila ni lazima alikuwa amkate shingo. Masahaba wakaanza kumsifu barobaro kama yule mbele ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wakimwambia Mtume, ya Rasulallah, ma ajraa fulan ala alkuffar, muangalie fulani namna alivyo na ujeuri juu ya makafiri. Hakuna kafiri anayepita mbele yake ila lazima atamuua. Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaambia masahaba, innahu min ahli nnar, yule bwana pamoja na ushujaa wote na pamoja na kupigana kote na makafiri yuenda motoni. Mmoja katika masahaba akamwambia Mtume, ya Rasulallah, wa ayuna min ahli aljanna in kana hadha min ahli nnar, ni nani katika sisi ataingia peponi ikiwa huyu bwana na ushujaa wote anaopigana nao ikiwa ataingia motoni huyu, ni nani ataingia peponi? Mtume sallallahu alayhi wasallam akarejelea maneno yale yale, akawaambia masahaba, innahu min ahli nnar, huyu ni katika watu wa motoni. Mmoja katika masahaba asema, fatatabba'tuhu, nikaanza kumfuatilia yule bwana katika kupigana kwake, nikamfuatilia nikenda nikamuona amepambana na makafiri yuwapigana nao. Kwa bahati mbaya akapata jeraha katika mkono wake. Yule bwana asema nikamuona, faamada ila shajaratin, akaenda mpaka kwenye mti nyuma kule, akahakikisha hakuna anayejiona. Faamada ila saifihi faqatala bihi nafsa, akauchukua upanga wake akautia kwenye tumbo mpaka akahakikisha umeingia. Yule bwana akafa. Likai yuqala lahu shahidun, lengo la kuyafanya hayo ni watu waseme fulani amekufa nani? Amekufa shahidi. Baada ya vita, yule sahaba akaenda kwa Mtume akamwambia, ya Rasulullah, ashhadu annaka rasulullah, nashuhudia wewe ni mtume. Mtume akamwambia kwa nini? Akamweleza kile kisa mwanzo mpaka mwisho. Mtume alayhi salatu wassalam akasema, niliwaambia innahu min ahli nnar, niliwaambia huyu enda motoni. Kisha Mtume akawaambia maneno maarufu. Mtume akawaambia, inna rajula la ya'malu bi'amali ahli aljannati wa huwa min ahli nnar, Wa inna ar-rajula la ya'malu bi'amali ahli an-nari wa innahu min ahli al-janna. Mtume akamwambia, waweza ukamwona mtu yuwafanya amali za watu wa peponi, msikitini hatoki, zaka yuwatoa, amejiweka na kipambo cha dini, ni mtu ambaye kwamba ni multazim. Mtume asema utamuona yuwafanya amali za watu wa peponi, kumbe Mwenyezi Mungu ashamwandikia dakika za mwisho mwisho tu atakufa vibaya, aende akawe katika watu wa motoni. Mtume akasema wa inna rajula la ya'malu bi'amali ahli nnar, na utamuona mtu yuwafanya mambo ya watu wa motoni mpaka ukayakinisha kwamba fulani bin fulani ni mtu wa motoni. Mtume asema ghafla umuone amefanya jambo akawa ni mtu wa peponi, na zamani alikuwa akifanya amali za watu wa motoni. Hii ndugu zangu yatufundisha nini? Yatufundisha kuwa mwanadamu anapowafikiwa kufanya amali mzuri, isitosheke kwamba yuwafanya amali mzuri, amuombe Mwenyezi Mungu amhitimishe juu ya hizo amali mzuri, kwa sababu kwa mwanadamu si zito, kwa Mwenyezi Mungu si zito. Na katika historia ilishatokea la binadamu kujipinda kufanya amali mzuri mzuri, lakini kwa sababu akhiru lahdha ashaandikiwa atafanya mambo ya watu wa motoni, ayafanye mambo ya watu wa motoni, awe min ahli nar. Na ndio ile hadithi maarufu Mtume aliposema innamal a'malu bil khawatimi, amali huzingatiwa mwisho, amali huzingatiwa mwisho. Na mwanadamu pia na yeye huangaliwa mwisho. Mwanadamu haangaliwi mwanzo, mwanadamu haangaliwi katikati, mwanadamu huangaliwa vipi amemalizika. Na ndiyo masahaba, na ndiyo salafu na salih, na ndiyo wanazuoni wetu. Kila ukisoma vitabu vyao, kila ukisoma tarikhi zao, watu walikuwa bidii yao yote wakishakuafikiwa kufanya amali mzuri ni kumwomba Mwenyezi Mungu awahitimishe duniani juu ya hizo hizo amali mzuri. Na tarikhi, ndugu zangu, ni shahidi juu ya haya tunayoyazungumza. Watu ambao walianza vizuri wakamalizika vibaya, na watu walioanza vibaya wakamalizika vizuri. Balaam ibn Ba'ura, yule tunayemsoma katika Suratul A'raf, watlu alaihim naba alladhi atainahu ayatina fansalakha. Yule ni mtu alikuwa ni mwanachuoni, si mwanachuoni wa mitandao, wala si mwanachuoni wa kubambanya, ni mwanachuoni. Wanazuoni wanaokuja kumsikiliza, yasemekana katika Minhajul Abidin Imam Ghazali yasema wanaokuja kumsikiliza yeye wanazuoni ni 18,000. Watu 18,000 wanazuoni wamekuja kumsikiliza mwanachuoni. Huyu mwanachuoni yuko vipi? Watu ambao si wanachuoni waja kumsikiliza takriban ni watu 12,000. Qur'ani imemtukana huyu bwana pamoja na ilmu yote aliyokuwa nayo, lakini hakufa vizuri. Mwenyezi Mungu alipomzungumza kwenye Qur'ani alisema famathaluhu kamathali lkalbi in tahmil alayhi yalhath au tatrukuhu yalhath. Huyu bwana na ilmu zote hana tofauti na mbwa, ukimbebesha mzigo atahema, ukimuondoshea mzigo atahema. Wakamu wakamu, ndugu zangu watukufu wa Islamu. Kisha angalia watu ambao walianza vibaya wakamalizika vizuri. Angalia mifano ya kina Sayyiduna Umar ibn al-Khattab ambaye ametoka na upanga yuenda kumuua Mtume. Leo Sayyiduna Umar huyo huyo tukimtaja tunasema radhiallahu anhu. Angalia mifano ya kina Wahshi ibn Harb aliyemuua Hamza na akamkata tumbo akavitoa vitu vya ndani, akampa Hindu wakavitafuna tafuna wakavitema. Leo tunapomtaja Wahshi ibn Harb twasema radhiallahu anhu.
Leo tunapomtaja Hindu mke wa Abu Sufyan, pamoja na yote aliyoyafanya, twasema radhiallahu anhu. Leo tunapomtaja Ikrima ibnu Abi Jahl, Ikrima ni mtoto wa Abi Jahl. Leo tunapomtaja Abu Sufyan ibnu Harbin ambaye alikuwa ni adui mkubwa wa Mtume. Kwa ufupi, katika historia vita ambavyo Mtume alipigana ni vita 27 ambavyo yeye mwenyewe Mtume alihudhuria. Katika vita 27, ondosha vita vya Tabuk, ondosha vita vya wapi na wapi, vita vilivyobakia vyote, kiongozi wa makafiri alikuwa ni Abu Sufyan kumpiga vita Mtume. Ondosha na vita vya Badri. Vita vyote Abu Sufyan alivyopigana kumpiga Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, leo tukimtaja Abu Sufyan twasema radhiallahu anhu. Hao kina Ikrima ibnu Abi Jahli, ambaye yeye Ikrima ndiyo mmoja ya wale waliosababisha Mtume kuvunjwa meno katika vita vya Uhud. Ikrima ni mmoja katika waliosababisha Mtume kukatwa katika uso. Leo Ikrima ukimsoma katika vita vya Al-Yarmouk, namna alivyopigana na ushujaa mpaka yuwafa, hali ya kuwa yuwapewa maji ya kunwa, amwambia yule anayempa maji ya kunwa, mpe mwenzangu, yule ana kiu kuliko mimi. Watu wote wakaondoka duniani, maji yakabakia. Radhiallahu anhum wa ardahum. Ndugu zangu watukufu wa Islamu, ujumbe mkubwa ambao tutataka leo katika Idi hii tuondoke nao, tumuombeni Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima, kwamba tumeifunga Ramadhani alhamdulillah, na twamuomba Mwenyezi Mungu aipokee, lakini mwida twapumua, pumzi za panda na kushuka, mwida bado tuko hai hapa katikati. Tumuombeni Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima, atupe mwisho mwema, kwa sababu Mwenyezi Mungu mwenyewe katika kitabu chake cha tangu alipotuandikia, huenda mtu akawa yuwafanya amali za watu wa peponi leo, kumbe katika kitabu cha Mwenyezi Mungu si katika watu wa peponi. Imani yetu inshallah sote ni watu wa peponi, lakini ndugu zangu, kikubwa ni kumuomba Mwenyezi Mungu, ya Rabbi nijalie na mimi niwe ni katika watu wa peponi, na ndiyo dua ya Nabii Yusuf alayhi salatu wassalam, tawaffani musliman wa alhiqni bisalihin, niondoshe duniani hali ya kuwa ni Muislamu na unikutanishe na watu wema. Ndugu zangu watukufu Waislamu, si sunna katika siku za Idi kutoa hutuba ndefu, kwa sababu ni siku za furaha, ni siku ambazo kwamba kila mmoja ana mambo ambayo atakushughulika nayo. Sunna tuliowaona walimu zetu na mashehe zetu, hutuba walizokuwa wakitoa ikizidi sana ni dakika 10, basi hamna hamna ni mpaka 12, 13. Na tutaraji na sisi tumefuata mwendo kama huo, tupate ile sunna ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ili tutoke hali ya kuwa tumepata rakaa mbili na tumepata khutba. Mwenyezi Mungu inshallah atupe kila kheri. Wallahu subhanahu wa ta'ala yaqulu bi qawlihi yahtadi almuhtadun wa idha quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala azza min qa'ilin alim فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم، وتقبل مني ومنكم تلاوته إنه هو السميع العليم. فاستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم.